Kupitia neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mtu mmoja na aseme amen. Sema tena amen, huku ukimshangilia Mungu kwa makofi. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, kamata kichwa chako, kamata kichwa chako, ikiwezekana kwa mikono yako miwili, kama hujashika kitu kingine chochote. Alafu iambie hivi: akili yangu funguka, uwe tayari kupokea ujuzi wa kimungu, kupokea ufahamu wa kimungu asubuhi ya leo. Iambie tena akili yako, funguka, uwe tayari kupokea ufahamu wa kimungu, kupokea ujuzi wa kimungu katika maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko tayari kusema na wanao na kuwahudumia, nami ninajua imekuwa. Asante kwa mtumishi wako, asante kwa wanao hawa, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mtu mmoja na aseme amen. Shangilia Mungu kwa makofi wakati mtumishi wa Mungu akiwa anakuja kuendelea na somo zuri kwa ajili yako. Karibu sana Mwinjilisti Eliza. Endelea kumshangilia Mungu kwa makofi wakati akiendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mungu ni mwema. Nimefurahi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya asubuhi ya leo napenda kumshukuru Mungu kwa wema wake na kwa uaminifu wake. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama mbele yenu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia napenda kumshukuru mchungaji wangu Askofu Maduhu pamoja na wachungaji wangu wote. Mungu hawabariki sana. Na wamama wachungaji, Mungu awabariki. Wazee wangu wa kanisa, Mungu awabariki sana. Na idara zote mbalimbali, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo ninalo neno ambalo nataka tushirikiane, tuzungumze, na pia Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kuelewa. Kama vile mchungaji wetu mpendwa alivyotuombea kwamba fahamu zetu ziweze kukaa vizuri. Ninaamini kila mmoja tayari yuko vizuri na kila mmoja atapokea na kila mmoja hataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilikuwa napenda Pastor Peter angekuwa ananisomea maandiko siku ya leo. Kama iko mic, naomba apewe mchungaji wangu aweze kunisomea. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Naomba Pastor uni
Yes, Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, narudia tena. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu.
Amina. Baba, ninakushukuru kwa neno hili. Naomba likapate neema ndani ya kila mmoja atakayesikia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema kama vile mchungaji alivyosoma kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo letu inasema njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake. Njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake. Kama vile tulivyosoma huko zamani, Mungu alikuwa akisema kupitia manabii. Ukisoma katika Agano la Kale utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa akisema pamoja na manabii, lakini alikuwa akisema kwa namna nyingi na kwa sehemu nyingi na kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutaenda kuziona hizo njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake kupitia au manabii. Alisema na manabii, lakini pia alitumia njia nyingi na njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutumia njia moja kusema na wale manabii. Alitumia njia nyingi ambazo tunataka tukazifahamu siku ya leo. Ninajua kwamba tunazifahamu wengine, lakini ngoja tuongezee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaongea njia zote, bali nitaongea njia ambazo ni chache tu, ambazo zinaeleweka vizuri sana. Kuna njia ambazo Mungu anaweza akatumia kuongea na mtu na isieleweke kwa urahisi. Labda yule mtu awe ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mungu, lakini la sivyo unaweza usielewe. Kwa hiyo wengi sana Mungu aliweza kuongea nao kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa sababu kuna njia zingine zinakuja kama mafumbo, ndio maana watu wanashindwa kuelewa kwamba hapa alikuwa Mungu au hapa nilikuwa ni akili zangu, au hapa alikuwa ni shetani. Nataka sasa asubuhi ya leo tukaone njia ambazo Mungu aliweza kuzitumia au anazitumia hata sasa kusema na watu wake. Alizitumia kipindi hiko na hata sasa Mungu anazitumia hizo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano la Kale Mungu alitumia sana manabii, na katika hao manabii hakutumia njia moja tu kwamba nabii akasimama akasema Bwana anasema hivi, lakini alitumia kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Biblia inavyotuambia, njia mojawapo ambayo Mungu aliitumia kupitia hao manabii ambao alisema nao, njia hiyo ni njia ya moja kwa moja ambayo Mungu anasema na mtu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, tumeona Mungu akisema na watu wengi sana ambao ni manabii, akisema nao katika njia mbalimbali. Njia mojawapo ambayo nimesema ni ile ya moja kwa moja, na hii njia ya moja kwa moja imegawanyika katika makundi matatu. Kuna njia ya sauti, yani Mungu anasema na mtu kwa sauti, yani unaisikia kabisa sauti ya Mungu inasema na wewe, na ndivyo alivyosema hata na manabii katika kipindi hiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema na Ibrahimu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, alisema na Ibrahimu, alisema kwa sauti na kumwambia Ibrahimu. Yani ni njia ya moja kwa moja, yani haipitii kwa mtu mwingine. Ile ni njia ya moja kwa moja. Mungu anakwenda anasema na Ibrahimu kwamba kuna 1 2 3, au fanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza ni njia ya sauti. Haleluya. Tunaweza kusoma katika ile Mwanzo sura ya 2. Hebu tuone ambavyo Mungu alitumia sauti yake kuweza kuongea na watu. Haleluya. Mwanzo sura ya 2 8 hadi 10. Tunaweza kuona pale bustani ya Eden, Mungu aliweza kuongea na Adam kwa sauti.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Na mti wa uzima katikati ya bustani.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, naomba usome Mwanzo 3.
Mstari
Mwanzo 3 pale ambapo Mungu anasema Adamu, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usome kuanzia huo mstari wa 8 huo.
Kuanzia mstari wa 8. Okay, Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona namna ambavyo Mungu alisema na Adamu kwa sauti, na hii ni sauti ya moja kwa moja, yaani haikupitia kwa mtu mwingine. Yaani Mungu alisema na Adamu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo Mungu anasema. Nimesema hivi, kuna njia ya moja kwa moja ambayo iko katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ni njia ya sauti, kama tunavyoona kwamba Mungu alimuita Adamu akiwa katika bustani ya Edeni, na Mungu aliongea na Adamu akiwa katika bustani ya Edeni. Aliongea moja kwa moja na Adamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma Mwanzo 12. Mwanzo sura ya 12.
Mwanzo sura ya 12.
Yeah. Kuanzia mstari ule wa kwanza.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Tunaweza kuona namna ambavyo Mungu aliweza kuongea na Abrahamu moja kwa moja. Yaani Mungu anaenda kwa Abrahamu, anamwambia Abrahamu moja kwa moja bila kupitia njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu vile vile anaweza akaongea hata na wewe bila kupitia mchungaji, bila kupitia nabii. Anaweza akaja akaongea na wewe moja kwa moja kupitia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujawahi kusikia sauti, ipo sauti ya Mungu. Nataka nikwambie ipo sauti ya Mungu, na nataka nikwambie kwamba Mungu huwa anazungumza na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na watu wake. Na kwa nini Mungu anazungumza na watu wake? Mungu anazungumza na watu wake ili aweze kutuongoza, ili aweze kututia nguvu, ili aweze kutufariji. Tutakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama hapa Mungu alivyokuwa akimwambia Ibrahimu ondoka, alikuwa anampa muongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muongozo wa Ibrahimu kwamba aondoke, na Mungu akawa anampa maelekezo wapi mahali pa kwenda. Na ndivyo tunavyotakiwa. Sio tunatoka toka tu, sio tunakwenda kila mahali tunapotaka, hapana. Sio tunakwenda kuabudu leo unavyoamka tu asubuhi unajisikia naenda tu kuabudu kanisa fulani, hapana. Subiri muongozo wa Mungu. Mungu amekuongoza kwenda huko unapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunapata matatizo, tunaondoka bila mwongozo wa Mungu, tunaenda huko tunapata shida, tunaenda huko tunapata matatizo. Kumbe ni kwa sababu tuliamua kwa maamuzi yetu binafsi, lakini sio katika mwongozo wa Mungu. Nataka niseme kila mtu ambaye ameokoka, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu lazima atakuwa mwaminifu sana mbele za Mungu, kuweza kumsikiliza Mungu na kuweza kusikia miongozo ya Mungu. Mungu anataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tukisoma tena Mwanzo 15:1 tunaona hapo agano la Mungu pamoja na Abrahamu.
Mungu ambavyo anasema na Abrahamu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba pastor usome hapo kwanza.
Mwanzo 15:1. Baada ya mambo hayo neno la Bwana lilimjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona tena hapo Mungu anaongea na Abrahamu. Haleluya. Haleluya. Tukisoma Mwanzo 7:1 hadi 5, naomba tusisome. Tunamwona Mungu akisema na Nuhu, akimpa muongozo namna ya kulitengeneza lile safina, namna huko baadaye itakavyokuja. Kwa hiyo jamani, Mungu wetu anaongea na sisi, sababu mojawapo ni kutupa muongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe haupewagi muongozo na Mungu, kama wewe unajiamulia vitu vyako tu unafanya mwenyewe, unajiamulia tu, labda unatoka hapo unaenda mahali unajiamulia mwenyewe, nataka nikwambie una hasara kubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao tunakaa kwenye uwepo wa Mungu kila wakati ili tuweze kumsikia Mungu anataka nini, Mungu anataka twende wapi, kwa wakati gani na kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakiwi tufanye maamuzi sisi kama sisi, kwa sababu sisi tayari tuko kwenye mamlaka na kwenye umiliki wa Mungu. Yule anayekumiliki ndio ana mamlaka na wewe, si ndio wapendwa? Ehe, yule anayekumiliki ndio ana mamlaka na wewe ya kukuongoza, ya kukwambia fanya hili, nenda hapa, acha hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Mungu anaongea na sisi kwa njia mbalimbali, lakini ana sababu za kuongea na sisi. Sababu ya kwanza ni kutupa mwongozo, na sababu ziko nyingi. Sababu zingine ni kutuonya, sababu zingine ni kututia nguvu, sababu zingine ni kutufariji. Ndio maana utasoma wakati mwingine Mungu anamwambia Joshua, usiogope, mimi ni Mungu ambaye niko pamoja na nini? Na wewe. Yaani ile Joshua anaongea, Mungu anaongea na Joshua kwa kumtia nguvu Joshua ili Joshua aweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona hiyo njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuongea na watu wake au kuzungumza na watu wake ni njia ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu na wewe hakupe neema siku, Mungu akupe neema sio siku moja, mara nyingi Mungu aongee na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia nyingine ambayo ni bi yake, ambayo ni njia moja kwa moja, na lakini inaweza isiyo moja kwa moja sana, lakini inaweza ikawa moja kwa moja, ni njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Maono, maono. Haleluya. Njia ya nini? Njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiki kitabu ambacho nimesema kwa njia ya sauti, nimesema kwamba Mungu anakuja kwa njia ya sauti, lakini vile vile kutuongoza, lakini vile vile kutuonya, lakini vile vile kututia nguvu, lakini vile vile kutufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaja hapa kwenye njia ya maono, tunaweza kumuona Mungu akimuonya Sauli ambaye ni Paulo katika ile Matendo 9:1-6, akamwambia Sauli, Sauli, wakati Sauli anakwenda kwa mikakati ya kuja kuwatesa watumishi wa Mungu, Mungu akakutana naye njiani akamwita kwa sauti, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Mungu akaongea, kuna vitu Mungu aliongea naye mahali pale kwa kumpa maelekezo pia. Alimuonya na pia alimpa maelekezo nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa anaongea. Haleluya. Anaongea kwa kutuonya, anaongea akiona kwamba huendi sawa na Mungu bado anakuhitaji au anakuhitaji, atakuja kwa sauti, ataongea, Na wewe. Haleluya. Kama umekosea, anaweza akaongea na wewe kwa sauti, au anaweza akatumia njia zingine, lakini njia mojawapo pia ni sauti, ambayo ni njia ya moja kwa moja, yani Mungu anaongea na wewe bila kupitia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanapenda kwamba Mungu aongee na wao moja kwa moja, yani bila kupitia mchungaji wala nabii yoyote? Basi Mungu akupe hiyo neema na utaisikia hiyo sauti katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu yoyote wa Mungu lazima uisikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uisikie kabisa kama wengine walivyosikia. Kwani wengine walisikiaje? Na wewe usisikie sauti ya Mungu? Haiwezekani umekaa hapa, umeokoka miaka yote, umefundishwa mafundisho mengi sana. Na pia namshukuru Mungu kwenye hili kanisa, yani tuna watumishi wana mafunuo ya ajabu. Mimi jamani nimeokoka muda mrefu, lakini nikikaa hapa naona vitu tofauti sana. Akisimama Bishop Madundo unachanganyikiwa, akisimama Paulo Masatu yani ndio usiseme, akisimama Banzi hapa. Sasa mimi nitashangaa kama mtu ambaye umesali kanisa hili alafu utatoka hapa utakuwa hivyo hivyo jinsi ulivyo, basi wewe utafananishwa na Biblia inasema mtu mkaidi hata ukimtwanga twanga kwenye kinu atwangiki. Sasa wewe usiwe katika watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tubadilike kwenye mafundisho. Haleluya. Na Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukisoma hata ile Samueli wa kwanza 3:10 hadi 11, unaweza ukamuona Mungu akimuita nani? Akimuita Samueli akiwa mtoto mdogo. Lakini Biblia inasema kwa kipindi kile neno la Mungu lilikuwa adimu, ndio maana Samueli hakuweza kusikia. Lakini Mungu alimuita Samueli yeye moja kwa moja bila kupitia mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anaweza kuzungumza na watu wake, ambao hata katika zamani zile katika Waebrania inasema Mungu aliongea kupitia manabii wake kupitia njia mbalimbali. Njia mojawapo Mungu aliyoitumia ni kuongea na watu wake kupitia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia nyingine ni maono. Njia ya maono ni njia pia ya moja kwa moja, na inaweza kuwa moja au sio ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maono na pia na ndoto, lakini nitaanza na maono. Namwomba pastor anisomee Ayubu 33.
Ayubu sura ya 33.
Yeah. Mstari wa 14 na 15.
Mstari wa 14 na 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajari. 15, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito umjiapo mtu katika usingizi wa kitandani.
Amina. Rudia tena kwa sauti pastor, watu wote wakusikie.
Asema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajari, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pia anaongea kwa njia ya maono. Haleluya. Anaongea kwa njia nini? Ya maono, kama vile tunavyosoma kwenye Biblia. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazungumza na watu wake pia kwa njia ya maono. Hii njia inaweza ikawa ni njia ya moja kwa moja kwamba wewe binafsi unaona maono. Mungu anakuonyesha maono fulani ya jambo fulani au ya mambo yako fulani au ya maisha fulani, au anaweza akakuonyesha maono pia labda kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya nchi au kwa ajili ya kitu fulani. Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo pia ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu wake, na pia hiyo njia aliitumia Mungu hata kuongea na manabii wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia mojawapo pia aliyoitumia ni njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yapo ya waziwazi ambayo mtu yuko macho anaona vitu kama anaangalia TV. Maono yako ya aina nyingi.
Lakini yapo maono ya waziwazi ambayo mtu yuko macho, unaona yuko macho lakini anaona vitu kama vile anaangalia nini? Anaangalia TV. Yaani unaweza ukashangaa vitu vinakuja, unaviona, unaviona, unashangaa, kumbe ni maono. Mungu anakuonyesha vitu kupitia nini? Kupitia maono. Hao Mungu anazungumza na wewe kupitia maono. Lakini kuna wakati kama Biblia inasema Mungu anaongea mara moja au mara pili, lakini watu wanakuwa nini? Hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kuelewa. Mungu atupe neema ya kuelewa mambo haya ya Mungu. Haleluya. Hasa katika hizi sauti za Mungu, au hasa katika mambo ambayo Mungu anazungumza na sisi. Nimesema Mungu anatumia njia nyingi kama alivyotumia kwa manabii. Ziko njia nyingi sana, lakini sitaweza kuzizungumza zote. Nitaongea hizi chache, na naamini kabisa kwamba kuna watu wakitoka hapa wataanza kumsikia Mungu akizungumza nao. Kama sio kwa njia ya sauti, basi utamsikia kwa njia ya maono. Kama sio kwa njia ya maono, basi utamsikia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini kila mtu anapenda kusikia Mungu akiongea na yeye, si ndio? Basi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba maono ya wazi ambayo mtu yuko macho anaona vitu kama anaangalia nini? Anaangalia TV. Lakini nataka niwaambie hivi vitu haviji tu, ni watu wale ambao wako karibu na Mungu, ambao ni watu ambao wanamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kwenye maombi. Wakati niko kwenye yale maombi, ilikuwa ni usiku wa saa 6, nataka niombe. Na nilikuwa kwenye mfungo wa siku kama 3 hivi, sili chochote na sio muda mrefu. Wakati niko kwenye yale maombi, sijaanza maombi, nataka kuambia maono tofauti na ndoto, tutakuja kuona. Nilivyokuwa nimekaa kitandani sasa, nataka niombe, nikamwona mtu anakuja. Alafu yule mtu ninamfahamu vizuri tu, lakini sina mawasiliano naye ya muda mrefu sana. Na yule mtu alivyokuja akaanza kumwataki mtoto wangu, akamwataki, yani akaanza kumshambulia. Nikarudi nikamwambia Mungu, haya ni maono ya nini? Mbona sielewi? Mungu akaniambia omba kwa ajili ya mwanao. Nataka nikwambie, nikaanza kuomba ile usiku, nikailisha kuomba vile ambavyo nilikuwa naomba, nikaanza kuomba, nikaomba vile ambavyo Mungu aliniongoza. Nataka nikwambie, ilivyofika asubuhi, nilivyomaliza yale maombi, ilikuwa kwenye muda wa saa 9 hivi. Nilivyomaliza yale maombi nikasema ngoja sasa nipumzike nilale. Wakati nimelala asubuhi saa 12, na sio kawaida ya mtoto wangu, akanipigia simu akaniambia, mama, samahani nimekupigia asubuhi sana. Nikaambia hakuna shida. Nikajua tayari kuna kitu kimeshatiki katika ulimwengu nini wa roho. Haleluya. Akaniambia, mama, kuna mtu kanipigia simu asubuhi amenishambulia kwa maneno makali sana. Nikaambia Mungu amelimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu amelimaliza. Na nikamwambia usiku Mungu alinionyesha kwenye maono, sio kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikawa hivyo. Na kweli Mungu alifanya nini? Alimaliza. Baada ya siku 2 yule mtu akaomba msamaha, akasema nisamehe, nimekukosea sana, sikujua kwamba nitakuwa nimekukosea. Nikamwambia basi msamehe, tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatupa kuona mbele yetu kuna nini. Haleluya. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo 1 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ukiendelea, tunaweza kumwona Kornelio. Kornelio Biblia inamweleza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna maono Kornelio aliyaona katika ulimwengu wa roho, Na Mungu katika yale maono alimpa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alizungumza na Kornelio kwa njia ya nini? Kwa njia ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma tunamwona Petro pia. Petro akiwa kwenye kuomba, Biblia inasema alivyokuwa akiomba ile saa 9, ile saa 9 alasiri, akaanza kuyaona maono. Ngoja nikwambie, haya mengine hayaji hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamue kujitoa hasa kwa Mungu. Haleluya. Kuna vingine hutaviona kama ukiwa Mkristo wa kawaida, hautakaa uvione. Utasikia tu fulani anatoa ushuhuda, Mungu alisema na mimi kwa njia hii, Mungu aliongea na mimi kwa njia hii. Hivi naomba kukuuliza wewe mpendo uliokuwepo mahali hapa, hivi usikii hivi kusikia mwingine Mungu alisema naye, Mungu alimwonyesha hiki na vitu vyote vikao? Hebu kwanza, hebu ona wivu, na ukishaona wivu ndo utajua namna jinsi ya kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukichukulia vitu kawaida utakuwa Mkristo wa kawaida, na sisi hatutaki Wakristo wa kawaida. Tunataka Wakristo ambao wataleta majibu kwenye nyumba ya Mungu, wataleta majibu kwenye familia zao, wataleta majibu kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia sauti za Mungu ambazo Mungu anaongea na yeye huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunamwona Petro katika hicho kitabu cha Matendo 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Petro wakati akisali ndio akaona maono, na yale maono nataka nikwambie aliyeyaona, Mungu alimletea wanyama. Nataka tu niongee kwa ufupi kwa sababu ya muda. Wanyama wengi mahali pale. Petro akasema hapana Mungu, mimi siwezi kula hivyo vitu najisi. Mungu akasema usiviite vitu najisi ambavyo mimi nimeviumba. Lakini Mungu hakuwa anamaanisha wale wanyama, hakumaanisha hivyo. Mungu alikuwa na kazi nyingine ya Petro kwenda kule kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika kipindi kile Wayahudi na wa mataifa walikuwa hawawezi kuchangamana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba kuna kazi maalum ambayo anatakiwa kwenda kuifanya kwa nani? Kwa Kornelio. Haleluya. Na baada ya muda, na kweli ile kazi ilifanyika kule kwa Kornelio na Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimeongea tu hapo kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya kwamba Mungu alizungumza na nani? Na Petro kupitia maono. Haleluya. Na kumpa maelekezo nini cha kufanya. Na Petro alifanya kile ambacho Mungu alizungumza naye kupitia yale maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anazungumza pamoja na sisi. Hiyo utasoma katika Matendo 10:9 hadi 17. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, kupitia ndoto. Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto. Watu wengi sana Mungu anazungumza nao kupitia ndoto, lakini wengi huwa hawaelewi kwamba Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie kwamba nakupa tu tahadhari kidogo, sio kila ndoto inatoka kwa Mungu, sawa? Na sio kila maono yanatoka kwa Mungu, na sio kila ndoto inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa tukizungumzia kwa habari ya ndoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko ndoto za aina kama tatu. Kuna ndoto zile ambazo mtu umekaa sana, asubuhi kuja unawaza kitu fulani, alafu usiku unaenda kukiota kile kitu. Kwa mfano, kuna binti moja alikuwa anatamani sana kuolewa katika maisha yake kule Kenya. Huyo binti usiku akaota anaolewa na kiongozi fulani mkubwa sana pale Kenya. Akaenda akamfuata mchungaji. Bahati nzuri yule mchungaji namfahamu. Akamwambia mchungaji, nimeota ninaolewa na kiongozi mkubwa, na akamtajia jina la yule kiongozi. Mchungaji akamwambia hapana, hiyo ndoto, maana alikuwa anaamini kabisa kwa sababu aliomba kwamba hii ndoto imetoka kwa Bwana, lakini ile ndoto haikutoka kwa Bwana. Ile ndoto ilikuja kwa sababu mawazo yake anayashughulisha sana kwenye eneo la kuolewa. Ndio maana ile ndoto ikafanya nini? Ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto zingine zinakuja kwa sababu ya kujishughulisha sana.
Kuna mtu fulani yeye anafanya kazi za madawa. Kwa hiyo kwa sababu shughuli zake zile za madawa kila wakati akiwapa watu dawa hospitalini akiandikiwa hivyo. Kwa hiyo akilala usiku wakati wote anasema hiyo dozi hiyo anatakiwa anywe hivi. Yaani unamsikia kabisa anaongea kwa nini? Kwa sauti. Na kumbe anaota, anakwambia usiku nimeota na wahudumia wagonjwa na wapa dawa. Kwa sababu ya nini? Ya zile shughuli zake anazofanya. Ndio maana usiku anajikuta anaziota zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama mimi hapa ninahubiri. Kwa hiyo hata nikiota kwamba nimesimama kwenye jukwaa kubwa ninahubiri ni kawaida, kwa sababu ndiyo shughuli yangu ninayofanya nini? Ninayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ndoto kama za namna hiyo. Sio kila ndoto inatoka kwa Bwana, lakini zipo ndoto zinazotoka kwa Bwana na pia ziko ndoto ambazo zinatoka pia kwa shetani. Haleluya. Lakini mimi nitazungumzia ndoto zinazotoka kwa Mungu. Yaani mimi nitazungumzia tu kwamba njia ambazo Mungu anatumia tu kuongea na watu wake. Ujue njia mojawapo pia ni ndoto. Haleluya. Ukisoma katika Agano la Kale, wengi walisikia Mungu alizungumza nao sana kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kama ile Mwanzo 20:3 hadi 6. Naomba mchungaji unisomee hapo. Mwanzo 20:3 hadi 6.
Mwanzo 20:3 hadi 6. Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu, sorry, naomba nirudie tena. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu.
Amen.
Basi Abimeleki alikuwa akumkaribia akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, haukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa kuwa kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usimtendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kumwona Abimeleki Mungu alivyomtokea kwenye ndoto pale ambapo alimchukua mke wa Ibrahimu na kutaka kumfanya kuwa mkewe. Huyu mtu kwa sababu alikuwa mwadilifu na Mungu hakutaka kwamba huyu Abimeleki anitendee dhambi, akaamua kumuonya kwenye ndoto. Nimesema Mungu anazungumza na sisi katika kutuongoza, Mungu anazungumza na sisi katika kututia moyo, Mungu anazungumza na sisi katika kutufariji, na pia Mungu anazungumza na sisi ili kutuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kama ni mtu wa Mungu uliyekaa vizuri, jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima Mungu atazungumza na wewe ili akuonye, ili usiweze kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyotokea kwa nani? Kwa Abimeleki. Mungu alizungumza naye kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Abimeleki aliweza kumtii Mungu kile ambacho Mungu amemwambia kupitia nini? Kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu anazungumza hata na sisi kupitia nini? Kupitia ndoto tunazoota. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba si kila ndoto ni Mungu anaileta. Na Mungu akileta ndoto ina sababu. Nakumbuka kuna siku moja huko nyuma wakati niko msichana, kuna mtoto wetu mmoja aliumwa sana. Baada ya kuumwa, daktari akasema kwamba huyu mtoto hawezi kupona tena kwa sababu huu ugonjwa umeshampiga mpaka kwenye ubongo. Wakati ule ndio imani iko kali sana. Nikasema haiwezekani. Ninatengua maneno yote daktari aliyoongea. Kama Mungu aishivyo, lazima huyu mtoto awe salama. Nikamtangazia uzima kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye unyayo. Hakuna shetani kupindisha kitu chochote. Sasa wakati ule nimeomba, wakati nimeingia kulala, Mungu akanionyesha ninavyokwenda hospitali. Nikafika pale hospitali, nikamkuta mtoto Yuko mzima kabisa. Nikamwambia fulani, mimi nani? Wewe ni mama mdogo, na huyu nani? Huyu ni baba. Nikashtuka nikasema, hey, asante Yesu, kwa kweli umemponya. Mungu alinionyesha kwenye ndoto, nilikuwa ninaota, yani ninaota kwenye ndoto. Mungu akazungumza na mimi akasema nimekwisha kumponya. Akaniambiaje? Nimekwisha kufanya nini? Kumponya. Naamka asubuhi na mapema, kile Mungu alichoniambia ndicho nilichokikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa kama kufa afe. Dokta akasema kuna mawili, kama ni kufa afu anamwambia mama yangu ndio yuko na mjukuu wake hospitali, huyu mtoto atakufa, na kama sio kufa basi nawaambia kabisa huyu mtoto atakuwa taila. Nataka nikwambie leo ni binti ameolewa na amemaliza chuo kikuu, ana degree zake na ana maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazungumza. Haleluya. Mungu anafanya nini? Anazungumza. Kuna wakati ndugu yangu fulani alipata kesi moja mbaya sana. Yaani hiyo kesi ilikuwa ya kufungwa, na sio kufungwa miaka michache, na tuliambiwa hii kesi ni mbaya. Nikaambia hakuna kibaya chochote na hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Nikamwambia mama yangu tufunge na kuomba, Mungu anaweza. Nataka nikwambie tulifunga na kuomba na mama yangu, na siku nimelala usiku, Mungu ananiambia ndugu yako ameishinda ile kesi, ameshinda. Lakini nilikwenda mbele za Mungu kwa sababu huyu ndugu yangu hajaokoka na hajamjua Mungu. Niliomba maombi ya rehema siku nzima kumwombea rehema. Mungu, huyu ni mwanadamu na pia hakujui wewe. Inawezekana amekosa hili jambo au hajakosa, mimi sijui, lakini kama amekosa, Mungu ninaomba rehema kwa ajili yake. Lakini Mungu, ninachokitaka ndugu yangu asikae kule gerezani hiyo miaka atakayopangiwa kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie usiku Mungu akanionyesha, akaniambia kwenye ndoto, Mungu akaniambia kwenye ndoto ya kwamba ndugu yako ameshinda kesi. Nataka nikwambie ile kesi ilikuwa ngumu sana, lakini Mungu alimtoa na alishinda kwenye ile kesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza hata kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapoamua kunyenyekea chini ya nini? Chini ya mkono wake, Mungu anazungumza hata kupitia ndoto. Haleluya. Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale, tunaona manabii wengi, tunaona wakina Yakobo, tunaona wote Mungu aliongea nao kupitia ndoto. Tunamwona Yusufu, Mungu aliongea naye kupitia ndoto. Kwa habari ya kuwa ni nani huko mbele, tunaona ndoto ile ya Yusufu katika ile Mwanzo 37. Mungu alitumia ndoto kwa ajili ya kuzungumza na Yusufu kwa habari ya mambo yake nini yajayo, na ile ndoto ilikuja ikatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatumia hata ndoto kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Mungu anaweza akaongea na wewe kwa ajili ya kesho yako kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ikawa kama Mungu alivyofanya nini, alivyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kupitia ndoto kama tunavyoona. Mungu anaweza kupitia ndoto hata kwenye hali yako ya uchumi, kwenye maisha yako ya uchumi. Tunamwona Yakobo, Mungu anamuonyesha kwa habari ya wale kondoo zake akiwa kule kwa Labani, jinsi wale makondoo, wale mabebeli watakavyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa. Yakobo alionyeshwa kwa habari ya uchumi wake au kwa habari ya kipato chake kupitia ndoto. Mungu anaweza akakuonyesha kazi yako kupitia ndoto, kwamba hii ndio ofisi yako, kupitia nini? Ndoto. Mungu anaweza akakuonyesha hii ndio biashara yako kupitia nini? Ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na watu wake, moja pia ni ndoto. Pia Mungu anaweza akazungumza katika njia za ishara. Haleluya. Ishara tu, unaona ishara fulani, Mungu anaweza kazungumza kupitia ishara. Mungu anaweza kuzungumza pia kupitia amani ya moyo wako. Kama kuna jambo unaweza ghafla ukasikia kwamba unakosa amani, hutakiwi kuendelea na hilo jambo. Hiyo inaweza ikawa ni sauti ya Mungu anaongea na wewe kupitia amani ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa pale nyumbani jioni, nimekaa sasa nataka kutoka kwenda kwa jirani, kwenda kumsalimia kwa sababu alikuwa ananiambia anaumwa. Ilikuwa kwenye mida ya saa 10 hivi. Nimeshamaliza nataka nifungue mlango, pap! Nikasikia ninakosa amani. Yaani nakosa amani. Nikasema kwa nini nakosa amani kwenda? Nitagongwa na nyoka au nitafanya nini? Kwa sababu kule kulikuwa kuna mapolipoli. Nikakosa amani kabisa, yani kabisa ile kabisa. Yani mguu wangu hautaki kutoka, nakosa amani, narudi. Nikasema silazimishi, ngoja nirudi. Kurudi nikaambiwa omba. Nikaanza kuomba. Sasa naombea nini sijui, lakini naambiwa omba. Katika kuomba nikaelekezwa nimuombee binti yangu. Nikaanza kumwombea, nikamwombea sana sana sana. Nataka nikwambie, saa 12 nikamaliza yale maombi, nikajilaza, nikafunga kabisa milango kwa sababu nilikuwa mwenyewe. Nikasema sitatoka tena, sitaenda mahali popote. Nikimaliza maombi nakula na lala. Nataka nikwambie saa 5 ya usiku binti yangu yule yule ananipigia simu. Anasema mama, nikamwambia kwema, akasema sio kwema nini? Akasema nimepata ajali mbaya. Mama, leo ungesikia mimi nimekufa. Lakini Mungu alinikosesha amani. Mungu alikuwa anazungumza na mimi kwamba usiende huko kwa kunikosesha nini? Amani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kukosa amani kukanifanya mimi nisiende kule. Nirudi wapi? Nirudi ndani. Na nilivyorudi ndani nafanya nini sasa? Na kati mimi nilikuwa nataka niende kule. Nikasikia sauti inaniambia omba, nikaomba. Nikaitii ile sauti nikaomba. Ndio kupona kwa binti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi sio kwamba naongea nataka nitoe mifano iliyo hai ya kwangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nikitoa mifano ya mtu mwingine sitaeleweka vizuri, lakini nikitoa mifano yangu huwa ndio inaeleweka nini vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaongea, anaweza akaongea kama vile nimesema anaongea kaongea kwa sauti, lakini Mungu anaweza asiongee kwa sauti, akaongea pia hata kwa ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ushuhuda mmoja. Kuna siku nilikuwa pale nyumbani, nimemaliza shughuli zangu, nataka kumalizia hivyo. Nimemaliza shughuli zangu pale nyumbani. Sasa nikasema ngoja nijimwagie maji kidogo, ilikuwa mida ya saa 8 mchana. Alafu nikasema nipumzike. Lakini nikapata kuona kwamba nivae nguo. Sasa najiuliza, niko nyumbani navaa nguo ya nini? Na mimi nataka nilale kidogo nipumzike. Lakini ikaja kwa nguvu sana kwamba nivae nguo. Nikaenda nikavaa. Kuna sauti zingine za Mungu zinaweza zikaja usizielewe kama ni sauti za Mungu, lakini tukio likitokea ndio unajua, ha, kumbe hapa Mungu alikuwa anaongea na nani? Na mimi. Kuna sauti zingine ni za mafumbo hazieleweki, lakini ukiwa mtu wa rohoni utakuja kujua hapa Mungu alikuwa anaongea na mimi. Nataka nikwambie, nikachukua nguo kama navaa naenda labda Kariakoo au nakuja kanisani, nikavaa vizuri kabisa, alafu nikapanda kitandani nikalala. Hebu fikiria na hili joto la Dar es Salaam, alafu unavaa nguo unalala. Yaani unavaa kwa lazima, yani nilivalishwa kwa lazima na nikavaa, alafu nikalala. Alafu baada ya dakika 5 nikasikia ngo ngo ngo, nikatoka, nikamwambia vipi? Akasema mtoto ana hali mbaya, mtoto ana hali mbaya mama, tunakuomba uje. Ni nyumba ya jirani. Nikakimbia, nikaenda pale, nikamkuta mama amebeba katoto ka miezi 8. Mtoto katoa macho, maudenda anamtoka hivi, mtoto kalainika kabisa. Akanitupia yule mtoto. Moyoni mwangu nilichosema, Mungu naomba huyu mtoto asife kwenye mikono yangu, asife kwenye mikono yangu. Nikamchukua yule mtoto, nikapanda naye kwenye gari. Mama yake anaendesha gari huku analia. Mimi nilichokifanya nilikuwa namuita yule mtoto, naita nafsi yake, naimuita yule mtoto kwa jina lake, nikamuita. Namshukuru Mungu kufika hapo njia 4, mtoto akaanza kusweti sana. Nikasema uhai umefanya nini? Umerudi. Kumpeleka mtoto hospitali, dokta akampokea. Mama analia, amepaki gari, mimi ndo nikawa kama dereva, namwambia funga vioo vizuri, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu alikuwa haelewi mnaweza mkapata ajali njiani. Mama yule akafanya kila nilichomwelekeza, bahati nzuri alikuwa ananisikiliza. Tukafika tu pale hospitali, dokta akampokea mtoto, akaniuliza mama analia. Nikamwambia dokta, mpe mtoto huduma ya kwanza, kama unavyomuona mama yake yuko hoi, hakuna maelezo. Mimi ni jirani niloitwa na pia ni mtumishi wa Mungu, ila ninachoamini dokta, huyo mtoto ni mzima na anarudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia huyo mtoto ni mzima na anarudi. Nataka nikwambie, wakati baba yake ananipigia simu, nikamwambia tulia, Yesu wangu yupo. Na nilikuwa nataka watu wamuone Yesu wangu kwenye ule mtaa, ya kwamba ndiye anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa utukufu wa Bwana, kwa dakika mbili wakati niko reception, naambia Mungu, Janeli anarudi, hata kufa. Haleluya. Wakati wake wa kuondoka duniani bado. Nikawa nasema na Mungu wangu. Dakika mbili mtoto akaanza kulia. Mtoto akaanza kulia. Nikaenda nikamwambia mama, Janeli hajafa, Janeli ni mzima. Nikampigia babake simu, alikuwa Moshi. Nikamwambia mzee, fanya shughuli zako, Janeli wenu ni mzima, hawezi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kina miaka miwili. Haleluya. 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 Nilichotaka kusema nini? Nasema kwamba Mungu anaongea kwa njia tofauti. Hebu fikiria, naambiwa vaa nguo, afu sina mahali ambapo ninakwenda. Hii ilikuwa ni sauti ya nani? Ya Mungu kwa namna ya tofauti. Na nilivyovaa nguo najiuliza nakwenda wapi? Hebu niambie, kwa situation kama ile, ndo nimefunga kanga. Mama tunajua tukiwa nyumbani tunapenda kufunga kanga. Ndo nimefunga kanga. Afu ghafla naenda getini, naambia unasemaje? Anasema mama njoo haraka mtoto anaumwa. Nafungaje ile kanga na kwenda kule? Kwa hiyo Mungu alikuwa ameshaniandaa kwamba hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mungu alivyomwandaa Petro kwenye yale maono, akamwonyesha yale maono, kumbe kuna watu walikuwa wanakuja ili yale maono ya Petro yakakamilike kule kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Wangapi wanapenda kumsikiliza Mungu akisema pamoja nao? Haleluya. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anazungumza na watu wake. Lipo hata neno la Mungu, watu wavivu wa kusoma neno. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Anasema zamani hizi Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio neno lenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ambaye ni mvivu wa kusoma neno, hutaisikia hiyo sauti. Alafu nataka nikwambie, neno la Mungu halilinganishwi na sauti zozote, lenyewe limejitosheleza. Haleluya. Ukilisoma neno ni njia mojawapo ya kumsikiliza Mungu, ni njia mojawapo Mungu anasema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitafute mambo mengi. Mungu anazungumza na wewe kupitia nini? Neno lake. Humu kwenye neno kuna mwongozo, humu kwenye neno kuna faraja, humu kwenye neno kuna kutiwa nguvu, humu kwenye neno kuna kuendelea, humu kwenye neno kuna biashara zetu, humu kwenye neno kuna kazi zetu. Sasa wewe unahangaika na nini? Biblia inasema zamani zile Mungu aliongea kupitia manabii kwa njia tofauti tofauti, lakini nyakati hizi, nyakati za Agano Jipya, Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Haleluya. Mwambie jirani yako, kupitia neno. Mungu anazungumza na sisi kupitia nini? Kupitia neno. Soma neno utapata mafunuo. Soma neno utapata majibu kupitia neno. Kuna wakati ulikuwa ukiwa kama mtu msomaji wa neno, ukipiga magoti hivi ukiomba, utasikia Mungu anakwambia fungua kitabu fulani. Utasikia Roho Mtakatifu anakwambia fungua kitabu fulani. Alafu ukifungua kitabu kile ukikisoma kinaenda sawa sawa na mahitaji yako uliokuwa unayahitaji. Haleluya. Kinaenda sawa sawa na nini? Na mahitaji yako uliyokuwa unayahitaji. Lakini nataka nikwambie vitu hivi havipatikani bure. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaoteka. Anayetaka kuisikia sauti ya Mungu, anayetaka Mungu azungumze naye. Yaani kama wewe unapenda Mungu azungumze na wewe, lazima ujitoe kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatembea na waaminifu, Mungu anatembea na waadilifu wa moyo, Mungu anatembea na watu wanaomwamini katika kweli yote, na Mungu anatembea na watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Hawa ndio watakaoweza kumsikia. Labda Mungu aje kwako kwa kukuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tusimame. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tusimame. Mungu amesema na sisi kwa mambo mengi, namna ambavyo Mungu anaweza kuongea na sisi, njia ambazo Mungu anaweza kuongea na sisi. Nimezitaja njia mbalimbali, njia za moja kwa moja, njia za sauti, njia za ndoto, njia za maono, na pia njia zingine kama neno la Mungu. Maana neno ndio kila kitu. Neno alilinganishwi na sauti zozote zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wewe mpendwa uliyekuwepo mahali hapa, uliyesikia habari hii ya njia, umesikia na umezipata hizi njia ambazo Mungu anazungumza na watu wake. Alizungumza na manabii na sasa pia anazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko mahali hapa unapenda kabisa Mungu azungumze na wewe, aidha kwenye njia ya maono, kwenye njia ya sauti kama vile alivyokuwa akizungumza na kina Ibrahimu na kina Musa, basi unaweza kwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe binafsi na kumwambia Mungu, naomba hiyo neema. Na wewe ambaye hujawahi kusikia, jamani, mimi nilisikia Mungu anaongea na mimi toka niko binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema mimi kwa sababu tu upendi kujishughulisha na mambo ya Mungu ndio maana huwezi kumsikia Mungu. Lakini mtu yeyote anayejishughulisha na mambo ya Mungu, mtu anayependa ibada, mtu anayependa maombi, mtu anayependa kumtafuta Mungu, Biblia inasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao lazima watamuona Mungu na lazima watamsikia Mungu katika njia tofauti tofauti. Basi tuende mbele za Mungu kwa dakika hii, alafu tumwambie Mungu wakati ninamwachia mchungaji microphone aje aendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe hiyo neema. Omba wewe mwenyewe, mwambie Mungu, nipe neema na mimi niweze kusikia, kama sio kwa sauti, kwa ndoto, na kama sio kwa ndoto, kwa maono, na kama sio kwa maono, kwa ishara, na kama sio kwa ishara, kwa dhamiri, yani kwa namna yoyote ile Mungu akusaidie. Usiwe kama kipofu, usiwe kama kiziwi katika ufalme wa Mungu. Lazima Mungu azungumze na wewe. Usiwe kama bubu. Wakati Mungu anazungumza na wewe, na wewe utazungumza naye na kumwambia nini unataka, na Mungu atakujibu. Mungu awabariki.